Kiasi kwamba M23 iliyoshika mji wa Bukavu kwa sasa inashindwa kuweka ulinzi uliokuwa sahihi. Kwa hiyo mauaji yanakuwa yanazidi sana kwa majambazi wengi waliotoka katika magereza kumiliki silaha zisizofahamika na serikali, wanakuwa wanachukua hatua ya majira saa 1 ama saa 12 kuingia nyumba kwa nyumba kufanya mauaji na kupora wananchi.
Kwa hiyo M23 wenyewe sasa wanachukua hatua gani kudhibiti hali hiyo?
Naweza sema kwamba wamechagua government yao na meya wa mji hadi sasa hivi wanapanga nafasi ya kuongoza mji wa Bukavu, lakini naweza sema kwamba kwa ulinzi kwanza, hii hatua inaonekana kwamba haijashikiliwa vizuri, maana sehemu zote zile wananchi tunaanza kujilinda wenyewe kwa wenyewe, maana inatokea hali mbaya sana kutokana na mauaji yanayotoka muda ni muda. Kwanza wengi wenyewe wamefariki tena Jumapili hapa zaidi ya watatu, na kutokana na mashambulizi ya kutetea wananchi kati majambazi wanaiba usiku.
Mpaka sasa taarifa za awali ulizonazo ni kama watu wangapi hivi wameuliwa kutokana na visa hivyo vya ujambazi baada ya M23 kuteka huo mji wa Goma?
Sema kwa sababu Bukavu ndo na present mimi naanzia Bukavu, lakini Bukavu kila jioni lazima msubiri matukio ya mauaji ya watu watakaofariki jioni zaidi senta mjini. Kwa siku unakuta wanaua kama wanne, kwa siku unakuta watatu, kwa hiyo hivi kihesabu labda kwa wiki tunaweza kuwa kama tumepoteza watu 15 hivi.
Na hao majambazi pengine ambao wanafanya vitendo hivyo vya mauaji na uporaji hapo Bukavu, silaha wanatumia za aina gani? Je, ni silaha hizi za kijeshi ama ni silaha tu hizi za jadi kama mapanga na marungu?
Naweza sema ni silaha za kijeshi za FARDC zilizotupwa sana kati ma FARDC wanakimbia, maana waliacha silaha kiolela, na baadhi ya wengi majambazi waliotoka gereza walikuwa na silaha zao wakiwa wamemiliki wenyewe. Kwa hiyo inasababisha usalama mdogo zaidi.
Kwa hiyo unataka kutuambia imani ya wananchi dhidi ya wale M23 ambao walikuwa wakifanya mikutano wanajitokeza kwa wingi kuwasikiliza imepungua?
Kwa sasa naamini kwamba labda hata wakifanya mkutano wananchi hawataenda, sababu wanaogopa matokeo yaliyotokea pale sije kajirudia tena. Na ukiangalia ile videos pale juu, kwa siku mbili nyuma kidogo ilifikia mpaka kambi moja iliachiwa na M23 kuiacha, wakaacha mavazi hadi wananchi wakaonekana wanavaa zile sare za M23 na kuanza kujisifia kwamba wao wamemiliki sehemu zao, na baadhi ya sehemu kukiachika wanaongeza nguvu, wanaongeza tena jeshi la M23.
Na hiyo kambi ambayo M23 wamekimbia wakaiacha, ni nini ambacho kimesababisha wao wakimbie?
Baadhi ya wananchi pande zile wanasema kwamba ni kutokana na jinsi wananchi wanakuwa wanawavamia muda kwa muda, na wao walisema kwamba inawezekana kwamba wameanza kuhisi wazalendo muda wote wanaweza kuwaingililia pande zile.
Mara ya mwisho wakati tunazungumza huduma za kibenki zilikuwa zijarudi. Je, sasa hivi zimerudi?
Kwa sasa bado hakuna benki iliyofungua. Naweza sema maisha hayako vizuri, maana kila kukicha wanatuambia kwamba tutafungua maisha na taendelea, lakini kutokana na jinsi hali halisi hakuna kinachoendelea, maana wanafunzi hawaendi shule. Na kwa sasa tumesikia zamani kidogo ilikuwa kuvuka Rwanda tukwaga tukipeleka kitambulisho kilichofahamika kama CPGL, lakini kwa sasa inakuwa ni kuonyesha kitambulisho unavuka Rwanda, kiasi kwamba wananchi wa Kongo hapa wanaanza kuwa na wasiwasi kuwa wanaanza kuwa Wanyarwanda kutokana na hali halisi kuwa wanaanza kuingia Rwanda kama wanavyotaka na kuona bia za Rwanda zinaanza kuuzwa katika jiji la Bukavu.
Mara mwisho kulikuwa kuna taarifa kwamba hata fedha ya Rwanda ingeanza kutumika katika miji ya Bukavu pamoja na Goma. Hili limefanyika au bado ni tetesi?
Sema Bukavu hatujaliona, lakini wananchi wanahofia hili kwamba linaweza kutokea, na baadhi ya wananchi wengi wamesema kuwa mambo mengine yatokee kwa Kongo kwa Wakongo, wakitaka wagawanye Kongo, lakini isitokee kwamba waambie wananchi wao wa Rwanda. Wamesema kuwa wakisema kuwa wao wa Rwanda bora wanashika silaha wenyewe.
Na vipi mji wa Bukavu upo karibu na Rwanda ama uko karibu na Burundi?
Bukavu ni mji mkubwa sana, imeenda ina mpaka na Burundi na pia ina mpaka na Rwanda.
Aha, sehemu kubwa mmepakana na nchi gani kati ya hizo mbili?
Rwanda zaidi, maana Rwanda unaweza kufanya mchana mzima ukitembea na gari na unatembea kwenye mpaka, unakuwa unaona Rwanda hapa na uko Kongo mchana mzima kwenye gari.
ili ufike kwenye mpaka ya Bujumbura.
Wale wanaokimbilia kule katika mto Rusizi nako ambako kuna taarifa zinasema kwamba wanamgambo wa chama tawala cha CNDD-FDD wa Imbonerakure wanapelekwa kule ili kupambana na M23. Hizi taarifa umezisikia na pengine zina ukweli kiasi gani?
Naweza sema sina uthibitisho sana, maana hizo sijazifuatilia, bali kuna watangazaji wangu ambao wako pale, zaidi ni kuwauliza.
Hawa wakimbizi ambao wanaelekea Burundi, inaelezwa kwamba kule kuna hali mbaya sana kwa ajili ya wakimbizi. Bado watu wanatoka hapo Bukavu wanakimbilia Burundi licha ya taarifa kutoka Umoja wa Mataifa kwamba makambi ya wakimbizi Burundi yako katika hali mbaya.
Ndiyo walikuwa wameenda zaidi kati mpaka ulikuwa uko wazi, lakini kwa sasa hawaendi wasiojiweza, maana wanaogelea sasa kufosi ili kuvuka kukimbizia maisha yao Burundi.
Serikali ya Kinshasa inazungumza nini kuhusiana na hali ambayo inaendelea, kwamba watakuja kuwakomboa na kurudi katika mamlaka yake ama wameamua wawaache mikononi mwa M23?
Maana sisi tunahisi serikali ya Kinshasa imeshindwa katika hili swala, bali ilijiunga tena na kukubali wazalendo na kuwapelekea misaada kama silaha zilizotoka Russia na madawa. Kwa hiyo walishusha helikopta kwa siku 3 nyuma katika tarafa la Mwenga, wakashusha silaha na madawa pale, kiasi kwamba wale wazalendo wamesema kwamba wanajipanga, sio kwamba hawanashindwa vita, bali wanajipanga ili kuja kukomboa mji wa Bukavu, bali hatujui.
Hawa wazalendo wanavyokuja katika maeneo hayo, kuna visa kwamba ni wabakaji, ni watu ambao wamekuwa hawana vitendo vya kiungwana kama saa nyingine wale askari wa FARDC. Nyinyi kama wananchi mnaweza kuwazungumzia vipi wazalendo?
Wazalendo wananchi lazima wawachukulie ndo watu sahihi, sababu ndo watu wanaopambana kupambania maisha yao kwa sasa hivi.
Na wanapoingia katika kudhibiti eneo, hali ya mambo inakuwaje?
Maana sehemu inayochukuliwa na wazalendo kunakuwa kunabaki usalama, ijapokuwa ni njaa tu ndo inakuwa inabaki.
Tubakie katika hilo swala la njaa, hali ya chakula hapo Bukavu ikoje?
Chakula kweli kimepungua na kimepanda bei zaidi, kiasi kwamba tunahofia kwamba tukikosa chakula siku zinazokuja pale, matokeo yanaweza kuwa ni mabaya zaidi kutokana na hali halisi. Maana ukiangalia pande za mto wa Ruzizi pale, mengi yametokea kuonekana hali ya kipindupindu imezorora pale, kuanza kudhibiti wananchi kipande kile.
Hospitali zinaendelea kufanya kazi kama kawaida?
Hospitali zinaweza kufanya kazi, lakini kiasi kwamba sasa hivi hakuna sehemu ya kushusha helikopta kutoa msaada ya madawa kutoka nchi nyingine ama mbali.
M23 wameshachagua kiongozi wa kutawala hapo Bukavu.
Wamechagua tayari gavana na meya wa mji.
Kama hao viongozi wamechaguliwa, kazi gani ambao wanaifanya ili hali mji wa Bukavu unazidi kutumbukia mikononi mwa makundi yenye silaha kila siku?
Naweza sema waanza kufanya kazi, bado wanatulia tu, waangalie jinsi ya kupanga government yao ili mnadi waanze kuongoza mji kama watashika nafasi ya kuongoza mji vizuri.
Kuna taarifa kutoka Burundi zinaeleza kwamba baadhi ya wakongomani vijana ambao wanakimbia Kongo kuingia Burundi wamekuwa vijana wakirudishwa kuambiwa nendeni mkatetee nchi yenu, maana nyinyi ni vijana mna nguvu. Pengine vijana kama hao ambao wamerudishwa kutoka Burundi umepata kukutana nao na kuzungumza nao, na pengine hizo taarifa zina ukweli kiasi gani?
Zile taarifa ndio ziliripotika, lakini ilisemeka kuwa wa vijana hao bado wako mafunzoni Burundi, hawajarejeshwa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Aha, kwa hiyo huko Burundi wanapewa mazoezi ili wakirudi warudi wamehitimu mazoezi ya kupambana na waasi.
Wanaweza wakajitetea kama wanajituma.
Jeshi la Burundi tuna taarifa kwamba lilikuwa likipigana sako kwa bako pamoja na wazalendo na jeshi la Kongo FARDC, lakini ni kama limekimbia. Na msemaji wa jeshi la Burundi akakanusha kwamba jeshi la Burundi halijakimbia, bado linaendelea kupigana. Vipi kwa taarifa ulizonazo mpaka sasa hivi, jeshi la Burundi lipo katika uwanja wa mapambano au limekimbia kwenda kulinda mipaka yake?
Naweza sema kuwa kipindi wa FARDC wanarudi nyuma, ilifikia mpaka Bujumbura ikasema kwamba sababu wa pambanaji wa nchi wamerudi nyuma na nyinyi murudi nyuma, kiasi kwamba waaskari wa Burundi wakaamua kurudi Burundi na kulinda mipaka yake, maana nao walikuwa wako kwenye riski.
Kwa hiyo jeshi la Burundi mpaka sasa hivi limekimbia uwanja wa mapambano.
Sio kwamba wamekimbia, bali walirudi nyuma, maana waliona majeshi.
Vizuri hapo.
Okay, nilikuwa namaanisha kati wanajeshi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanarudi nyuma, Burundi kaona yo yenyewe sibaki inapambania nchi kati maskari waliohusika na nchi wamerudi nyuma. Burundi kaamua kurudisha wanajeshi wake nyuma.
Kuna hizi taarifa ambazo zimekuwa zikichipuka kutoka Kinshasa juu ya rais wa zamani wa Kongo Joseph Laurent Desire Kabila na kushutumiwa kwamba yuko nyuma ya waasi wa M23. Wananchi wa Bukavu wanamzungumziaje Kabila na madai hayo ambayo anaambiwa kwamba anawapa nguvu waasi?
Wananchi baadhi ya wengi hawajakonfirm kusema hilo swala sababu hawajaona ukubwa.
Kuna huu uhamasishaji wa vijana kujiunga na jeshi la Kongo ili kulinda nchi katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo. Vipi uhamasishaji huo unaendeleaje?
Kwanza naweza sema kwamba Kongo ni nchi ambayo hawafosi kijana kuwa kujiunga kwa jeshi, bali kijana anajiunga pale anapotaka mwenyewe ndo anajiunga na jeshi. Na kupitia Rais mstaafu Joseph Kabila, nafikiri kwamba ulisikia kuwa ameongea kwamba bado yeye kijana na ana uwezo wa kupambania nchi yake ya Kongo pia.
Kwa hiyo
Bado tunasubiria tuangalie pia maamuzi yake itakuwa nini.
na kuna zile tuhuma kwamba wanaozungumza Kiswahili wamekuwa wakinyanyaswa kule Kinshasa, wakionekana kwamba wako kitu kimoja na waasi. Hili limekaaje mpaka sasa?
Naweza sema hilo kwanza lipo, wanaanza kusema kwamba watu Waswahili Kongo Bukavu zaidi waliokuwa karibu na East Africa, wao wanatumia Kiswahili kiasi kwamba wanaanza kuona kama wao ni wasaliti, na uthibitisho huko kwenye video zaidi ya Waswahili wanaokaa Kinshasa katika mji mkuu.
Wanafanyaje hao Waswahili?
Waswahili kutokana na ili swala la kuonekana walikubali matokeo yalivyotokea katika pande zao, wenzetu Kinshasa wakaanza kuhisi labda kwa nini wao wamekubali ngoma kabla, wao walitaka tufanye nini kati wao ndio viongozi wako serikalini, walipaswa kuongoza ili swala kabla sisi.
Kuna haya madai kwamba Kongo imekuwa ikiwabagua Wabanyamulenge ambao ni Wakongomani, lakini wao wanasema wana asili ya Rwanda.
Yes.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa hili swala siwezi kulijibu maana sijalipitia zaidi.
Lakini vipi hali ya ukabila? Mtu ambaye anasikiliza mahojiano haya anataka kujua watu wa Kongo ni watu wa kubaguana kwa misingi ya makabila au ni watu wa namna gani, ili apate picha kidogo, au mnaishi tu vizuri?
Naweza sema ukabila pia upo miongoni. Kipindi ukabila unakuwa katika wananchi, udhaifu, adui anapokuja anaangalia kwanza udhaifu ukoje, anaangalia huu ukabila kwanza unajitenga sana. Wanawaambia hivi, nyinyi mkitunga mkono katika hili swala mna nafasi kubwa, ile kabila inaunga wahasi kutokana na kupewa ahadi zilizokuwa sahihi.
Kabila kubwa Kongo ni kabila gani?
Naweza kuongelea katika jimbo la kusini zaidi ni kabila la Washi.
Kwa kumalizia, mashirika ya kimataifa yanayotoa misaada ya kiutu, kiafya, yanaendelea kufanya kazi katika maeneo ambayo waasi wanashikilia au hayafanyi kazi tena?
Hapa UN ndio ilikuwa iko kama msaada ya ushirika wa Umoja wa Mataifa, na kwa sasa kwa tangu hapa sijawahi kuona ikipita hata
Majeshi ya nchi za SADC ya Afrika Kusini, Tanzania pamoja na Malawi yaliambiwa yaondoke. Kumekuwa katika mji wa Bukavu pia kuna shinikizo la vikosi vya nje kuondoka, ama wananchi hawana muda huo?
hapa. Mna SADC wala UN.
Wala Goma hawapo.
Goma sema kipindi sijafika Goma kwa wiki inayomalizika pale, lakini pale ndo walikuwa bado wapo.
Mji wa Uvira mpaka sasa hivi bado uko mikononi mwa wazalendo.
Uvira ndo government imehamia, gavana iko pale, ofisi zote ziko hapa Uvira.
Njia za kwenda Uvira kutoka Bukavu ziko wazi ama zimefungwa?
Zinafungwa maana katika bonde la Plan ndo vita inaendeshwa pale kwa M23 iliyosalia.
Kwa maneno mafupi, unataka utueleze ni kama M23 wamezidiwa nguvu ama sio?
Katika pande zile za Kamanyola wanazidiwa nguvu, maana wanaongezwa siku kwa siku, bali hawarudi.